Dalili ziko nyingi sana za kurogwa, na kama mada yetu tulivyosema, kwa dalili hizi umerogwa.
Naam. Tayib. Naam.
Nitazitaja kwa haraka sana.
Ndiyo.
Kuna dalili za wazi wazi zitakuonyesha kwamba wewe tayari usharogwa, na kurogwa maana yake umefanywa uchawi.
Tayib. Ndiyo.
Umeelewa?
Naam.
Na hafanyiwi uchawi mtu tu hivi hivi, Wanaangalia una neema gani.
Ala. Ndiyo.
Unafahamu eh?
Tayib.
Unajua kulli neema mahsud.
Mahsud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
حيا.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
مرحبا. طيب.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
نعم نعم نعم.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
نعم نعم نعم.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد صدق الله الجبار العظيم.
Sadaqallahu alazim. Hayaka wa bayaka. Ahsant. Jazakallah khair. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe katika kipindi chetu adhim kabisa cha Zungumza na Mardhiyya. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, ambaye nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini nitakuwa naye kama ilivyo ada, gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiyya. Lakini hatutokuwa peke yetu leo, bali kuna mufaja au surprise mbalimbali za waalikwa ambao nao watakuwepo katika kipindi cha leo. Basi nimpe fursa gwiji ya kusalimia. Karibu sana Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karami wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdu wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، وهو سيد الجن والإنس، وهو سيد العرب والعجب، وهو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walillahi alhamdu, lillahi alhamdu.
Naam.
Wiki mbili tatu tulikuwa katika ziara ile Tembea na Mardhiyya, tumesafiri, na kama Mtume anavyosema safiru tasihun, safirini mtapata afya.
Tayyib. Naam, naam, tayyib. Ndio. Allahumma salli sallim. Tayyib. Naam.
Saa nyingine hata ukirogwa ukisafiri kidogo mambo yanakaa vizuri kuliko kukaa mahala pamoja.
Ndio. Tayyib. Pamoja, naam.
Ukiangalia vitu vingi vinavyokaa mahala pamoja vinafisidika na vinakuwa na balaa na vinaweza vikawa na hasad.
Ndio. Tayyib, naam.
Maji yakikaa mahala pamoja hayatembei, basi yanaleta maradhi ya kichocho, maradhi ya mbalimbali.
Naam, tayyib.
Umenifahamu eh?
Kabisa.
Hayafai kutumia.
Naam.
Ukinywa unaweza ukapata matatizo kwa sababu yale maji yamekaa, yametuama, hayatembei.
Ndio, ndio. Sehemu moja. Tayyib.
Na maji yanayotembea basi ni maji ambayo mazuri, safi, lazzat lisharibin na vitu vingi vingine, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, lakini maji yale yanakuwa yanatembea, sio maji yaliyokaa mahala pamoja.
Ndio. Naam. Tayyib. Ndio. Ndio. Pamoja. Tayyib.
Na Mtume akatwambia safiru, safirini, tasihun, mtapata siha, mtapata afya, mtaona watu wanaishi vipi, watu wakoje, mahala kukoje, mazingira yako tofauti duniani.
Allahumma salli sallim. Naam. Ndio. Tayyib. Ndio, ndio. Tayyib. Naam.
Mwenyezi Mungu ametuumba makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, litaarafu, ili tupate kujuana.
Tayyib. Ndio, tayyib.
Sasa huwezi ukawajua kule wazungu wanaishi vipi mpaka wende, huwezi kujua Waarabu wanaishi vipi mpaka wende, huwezi kujua Wanyamwezi kule wanaishi vipi mpaka uende Tabora.
Naam, kabisa. Tayyib.
Yani ili upate kujua culture za watu na watu wanaishi vipi, na unapata ilmu kubwa sana.
Kabisa kabisa. Ndio. Naam.
Basi safiri, utatoa ujinga.
Tayyib.
Unajua ukikaa mahala pamoja mara unakuwa mwanga.
Ndio.
Ukiwa wewe tu we jambiani jambiani na wewe, mara nyingi unaweza ukaja ukapata uchawi ukawa hasidi na vitu vingine.
Subhanallah. Ndio, tayyib.
Ukitembea utaona mambo na husda zitaondoka katika kichwa chako.
Tayyib.
Naam.
Asante. Na umetembea katika nchi ya Marekani. Kwa ufupi tupate mapumziko, ha?
Naam, tulikwenda Marekani na walillahi alhamdu, nimezunguka sehemu nyingi katika ile nchi na nimeyaona mengi, na wallahi kilichonipeleka ni ndugu zetu hawa ambao tunazungumza nao na Zinjibar TV ambao wamenipa mwaliko na nimefika kule, walillahi alhamdu, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana.
Ndio. Naam. Ndio, tayyib. Ndio. Naam. Aiwa, tayyib. Naam. Ndio.
Tumefika New York, tumepokelewa vizuri, tumechukuliwa tukaenda Delaware, nje kidogo na New York, kiasi masaa matatu na gari manne, na walillahi alhamdu tukalala pale.
Tayyib. Tayyib. Ndio.
Siku ya pili tukaanza safari ya ziara yetu katika mji wa Pennsylvania, sehemu inaitwa Pittsburgh.
Ndio, ndio. Tayib.
Baridi ilikuwa kali sana, lakini mara ya kwanza nimeiona, na walillahi alhamdu, tumekaa siku 7 pale na tumefanya mihadhara mbalimbali na tumewasaidia watu katika masuala ya tiba, na watu wamerogwa, watu wamepigwa, watu wamehusudiwa.
Naam. Ndio. Tayib. Ndio. Naam. Tayib.
Na ajabu unakuta wanaohusudiwa na watu jamaa zao, ndugu zao.
Naam.
Yani mtu kapigwa na mamake, mtu kapigwa na babake, mtu kafanyiwa uchawi na jirani yake na rafiki na mkewe.
Tayib. Subhanallah. Ndio. Naam.
Umenifahamu?
Kabisa.
Tumekuta haya mambo mengi sana, na wengi wamepigwa uchawi wa kurogwa. Na ndio maana mada yetu ya leo, kwa dalili hizi umerogwa.
Tayib. Ndio. Tayib.
Na tulipotoka pale baada ya siku 7 na visomo vizito, tumewasaidia watu walillahi alhamdu, tukaondoka mji ule, tukapanda ndege kiasi cha masaa 5 mpaka 6, tumekwenda mji mwingine hiyo hiyo Marekani, lakini kunaitwa Washington Seattle, wenyewe wanaita Washington Seattle, zile slang zao.
Ndio. Tayib. Lakini mji mwingine. Ndio. Ndio.
Walillahi alhamdu, tumefika pale mpaka times zimebadilika, na tumekutana na mengi mazito hayaelezeki katika masuala ya watu kupigwa na kurogwa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Nimepata kugundua kumbe huu uchawi watu wanapigwa kila pahala katika hii dunia, sio kwamba huku kwetu tu Zanzibar au Tanzania kwamba wanarogana au Kenya hapa Mombasa.
Allahu akbar. Ndio. Zanzibar. Ndio.
Huku uchawi upo kweli kweli, lakini kule kuna mizigo ya uchawi.
Ala. Ndio.
Kuna watu wamekwenda kule, wamekaa, wameondoka katika nchi zao na mauchawi yao, wameenda kule wanawachawia wenzao, watu wanaharibikiwa na maisha.
Tayib. Ndio, ndio. Allahu akbar. Subhanallah.
Tumefika sehemu moja, mtu mmoja alimuona paka amekufa kule kule Marekani, akaenda akamfukia ule paka, na toka alivyomfukia ule mtu analia sauti za paka yeye.
Subhanallah. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani uchawi upo, umenifahamu eh?
Tayib. Tayib.
Na hakuna Muislamu anayepinga kwamba uchawi hakuna.
Tayib kabisa.
Ukipinga uchawi hakuna, huiamini Qur'an, kwa sababu Qur'an imethibitisha uchawi upo, umeelewa?
Naam. Tayib. Ndio, ndio.
Ila ni mbaya, hautaki kufatwa.
Hautakiwi kufuata.
Sio kila kilichotajwa ndani ya Qur'an kwamba ni kizuri kukifanya.
Ndio.
Qur'ani imeupiga vita uchawi na shirki, na imesema upo lakini mbaya.
Ndio. Tayib.
Umeona eh?
Kabisa.
Wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra.
Naam. Tayib.
Hao mashaitani walikuwa wakifundisha watu uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo uchawi ulifundishwa toka zamani katika mji wa Babylon, Iraq.
Tayib. Ndio, ndio.
Umenifahamu eh?
Tayib.
Watu walifundishwa tena, uchawi wa kwanza uliofundishwa wayafarraquna minhum baina almar'i wa zawji, uchawi wa kuachanisha ndoa za watu, na mpaka leo watu wanatumia uchawi huo.
Tayib. Naam. Tayib.
Kwa hiyo tumetembea kule Washington Seattle, tumekwenda Michigan, tumekwenda sehemu inaitwa wallahi sehemu nyingi sana, Washington pia DC tumekwenda, Manhattan nimefika pale kutizama dunia watu wanaishi vipi.
Wa kwanza. Aiwa. Ndio. Ndio, ndio. Na ulidokeza Manhanta umefika vile. Ndio.
Tumekwenda Las Vegas, tumekwenda Los Angeles na baadhi ya sehemu nje kidogo na mji ule wa Marekani.
Tayib. Mashaallah. Naam. Ndio.
Tumestafid, imani ipo mashallahu, watu wanapendana kule sana na walillahi alhamdu, lakini uchawi upo.
Tayib. Nda kabisa. Asante, uchawi upo. Hii leo kwa mujibu wa gwiji hapa ilikuwa inatosheleza kwamba iwe mada, lakini nikwambie tu mtazamaji wangu mpendwa kuwa hii sio mada ya leo, ni ufunguzi tu, kama nilivyosema kwamba ni kipindi kipya kina ujio mpya. Kwa sasa basi tutapata break, tangazo kidogo, na mara baada ya hapo tutarudi sasa kuanza kutambulisha baadhi na vile vile kuianza mada tuliyoiandaa kwa siku ya leo. Basi twende mapumziko inshallah. Tumerudi tena na ule wakati ambao tuliokuwa tukiusubiri kwa hamu hatimaye umejiri. Mada yetu ya siku ya leo nao si nyingine isipokuwa ukiwa na dalili hizi umerogwa.
Naam.
Vipi katika hili Sheikh? Karibu.
Unajua uchawi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukifanya, lakini kilianza kufanywa zamani sana.
Tayib. Ndio.
Walikuweko watu magwiji katika masuala ya uchawi, sihri maana yake.
Naam.
Kiarabu inaitwa sihri, Kiswahili ni uchawi.
Tayib.
Uchawi maana yake kukiondosha kitu katika mahala pake na kukibadilisha katika mazingira yasiyo ya kawaida kikaonekana ni kitu chengine.
Naam. Ndio. Tayib.
Sisi wote tunaona hii chupa, mchawi anaweza akaibadilisha hapa, badala ya chupa wote tukaona hii nyoka.
Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Naam, naam.
Na uchawi uko wa namna nyingi sana, umeelewa?
Ndio. Kabisa.
Na uchawi wote kazi yake ni kuharibu tu.
Tayib.
Uchawi wote kazi yake ni kuharibu.
Ndio.
Hakuna uchawi mzuri.
Tayib, namna gani?
Asije akakwambia mtu fulani mchawi mzuri, hakuna uchawi mzuri.
Ndio, ndio.
Mungu amekataza hili jambo. Umenifahamu?
Ndio.
Amekataza uchawi, amekataza shirki.
Ndio. Tayib.
Maanake uchawi ni katika shirki kubwa sana.
Naam.
Mtu akiwa mchawi maana yake ni bingwa au gwiji wa ushirikina.
Mm. Ndio ndio, tayib kabisa.
Umenifahamu eh? Na katika madhambi saba yenye kuangamiza aliyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja wapo ashirku billahi, kumshirikisha Mungu na vitu vingine, kwamba miti ile ina uwezo kuliko Mungu, makaburi yale yana uwezo kuliko Mungu, hata mtu fulani ana uwezo kuliko Mungu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mm. Subhanallah. Tayib. Mm. Ndio. Naam. Tayib. Mm. Ndio.
Ukija ukiitakidi katika nafsi yako hivyo, basi wewe umeshakuwa mshirikina, ushaingia katika shirki na ushaingia katika daraja ya uchawi.
Ndio. Subhanallah. Mm. Uchawi. Tayib.
Uchawi ni fani ya haramu ambayo watu wanausomea.
Naam. Ndio. Mm.
Kuna watu wanasomea uchawi, umeelewa eh?
Ndio. Tayib. Kabisa.
Kama ilivyokuwa umefundishwa, vikaja vitabu vya kisisina na vitu vingine vya uchawi, umeelewa?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo uchawi ni fani ambayo watu wanaisomea kabisa.
Tayib. Mm. Naam.
Kuna watu wanakaa kabisa darasani wanasomea uchawi, umefahamu eh?
Tayib. Ndio.
Na fani hii ni fani mbaya ambayo Mungu katukataza, umeelewa eh?
Mm. Ndio. Mm.
Ametukataza tusiende. Wama kafara Suleiman, Nabii Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani walikufuru.
Naam. Ndio. Tayib. Naam.
Kufuru yao ni nini?
Mhm.
Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi.
Naam.
Maana yake kujifundisha tu uchawi ni kukufuru.
Ndio.
Kwa hiyo haifai kujifundisha uchawi.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo anayetoka mguu mosi mguu pili, akaenda kwa mzee Uledi, akaenda kwa sijui bwana Matumbo, akaenda sijui kwa Chongo, adui Chongo, sijui akaenda kwa nani kwa ajili ya kujifundisha uchawi, huyu amejifundisha ilmu mbaya ambayo Mungu ameikataza.
Mm. Ndio. Tayib. Ndio. Mm. Naam. Tayib.
Mungu ametukataza tusijifundishe uchawi ndani ya Qur'ani.
Tayib. Naam kabisa.
Umenifahamu? Sasa wachawi walikuwa kutoka zamani na uchawi umegawanyika sehemu nyingi.
Ndio. Mm. Naam.
Umeelewa? Kuna uchawi wa kumwachanisha mtu na mke wake.
Kabisa. Ndio.
Kuna uchawi wa kumfanya mtu riziki yake iwe ngumu kuipata.
Tayib.
Kuna uchawi wa kumtia mtu maradhi ya kila namna katika mwili wake.
Subhanallah. Naam.
Kuna uchawi wa kumfanya mtu mwandawazimu.
Ndio. Naam.
Kuna uchawi wa kumfanya mtu hana bahati wala hana riziki atakayoipata itakayodumu.
Allah.
Kuna uchawi wa kumfanya mtu awe na huzuni tu, yeye hana furaha katika maisha yake.
Subhanallah. Ndio. Naam. Tayib.
Kuna uchawi wa kumtoa mtu akili yake, na kuna uchawi umegawanyika sehemu nyingi sana, lakini uchawi ni kitu kibaya.
Mm. Katika sehemu nyingi. Tayib. Naam. Mm. Ndio.
Wachawi wa Zanzibar na wachawi wa Marekani na wachawi wa Arabuni na wachawi wa wapi, popote pale wanafanya kazi hii moja ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndio. Naam. Tayib. Moja. Tayib.
Maana yake ili uwe mchawi lazima ufanye kufuru.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Kuna shuruti za wachawi.
Naam. Ndio.
Unataka kuingia uchawini, wanakupa shuruti zao kwamba hizi ukizifata wewe utakuwa mchawi mzuri sana.
Mm. Mm. Tayib, namna gani?
Maana yake utapewa karamati za kichawi, sio karama za Allah.
Ndio. Za kichawi hizo.
Umeelewa eh? Za kichawi.
Naam. Tayib.
Maana yake unasajiliwa awalan, unapewa damu ya binadamu unywe.
Aha. Ndio.
Mchawi yeyote anakunywa damu, unaelewa eh?
Subhanallah. Allahu akbar. Ndio.
Unakuta baadhi ya watu wanakauka tu kiuchawi, anatolewa ananyonywa damu yule mtu, na damu ile wanakwenda kupewa wachawi wanywe.
Ndio, ndio. Allahu akbar.
Umeelewa?
Tayib.
Wanakula nyama za maiti, watu waliokufa wale waliotoa kaburini leo leo, kabla hawajafika masaa 12 katika kaburi lao, wachawi wanaamrisha wachawi waende wakawatoe wale watu, unafahamu?
Mm. Allahu akbar. Subhanallah. Mm. Ndio.
Na wanawatoaje?
Naam.
Wanapata pawa gani ya mchawi kwenda kaburini na kumtoa mtu aliyezikwa chini ya ardhi na akamleta akakatwa nyama yule mtu?
Mm. Aliyezikwa kabisa. Allahu akbar. Mambo makubwa.
Wanatumia majini.
Ala. Tayib.
Wanatumia majini wabaya.
Majini.
Maana yake majini wako wazuri na wako wabaya kama vile binadamu.
Tayib. Mm. Majini.
Naam. Sasa majini wabaya hawa, kuna maifriti minal jinni, kuna hawa shamharushi almahabba, kuna maimun ghul, maimun tayara, maimun siabi.
Namna gani? Mm. Tayib. Ndio. Mm. Tayib. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Tayib.
Kuna majini wengi sana wabaya, na kila jini mbaya ana ubaya wake na kazi yake.
Naam.
Hii tutakuja kuzungumza katika vipindi vingine.
Katika nini nyingine? Naam.
Lakini wachawi wanamtumia jini gani anayekwenda kumtoa mtu katika kaburi ambaye kazi kwa leo?
Tayib. Ndio. Aha.
Wanamtumia jini anaitwa Maimun Tayara.
Subhanallah.
Maimun Tayara ni jini mfano wa ndege, ana makucha marefu, anampeleka mchawi, anamrusha juu.
Mm. Ndio. Allah.
Unaona wachawi wanaruka, wengine unasikia wanaanguka, wana nini?
Ndio tunasikia kabisa.
Naam, wanaruka.
Naam. Naam.
Wanaruka kutoka walipo kwa shuruti za kichawi. Pengine anakaa tu pahala, anafumba macho, akifumba hayupo.
Ndio. Naam. Subhanallah.
Unafahamu eh?
Tayib.
Na akifika kaburini, mchawi anapeleka mikono yake akisaidiwa na Maimun Tayyara yule.
Allahu akbar.
Mikono inakwenda inakuwa mirefu kwa uchawi mpaka chini ya ardhi.
Ndio, ndio. Tayyib.
Anatolewa mtu aliyezikwa leo, anakatwa vipande vya nyama, wanapewa wachawi wa kale.
Subhanallah.
Kwa hiyo mchawi yote anatakiwa ale vipande vya nyama vya maiti mpya.
Allah. Subhanallah. Allahu akbar.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Jambo la tatu, unaingia katika uchawi, unaambiwa we ushakubali?
Ndio. Tayyib.
Naam, nimekubali. Haya, kaa. Unawekwa katika kigoda. Kigoda hichi inakuwa ni ngozi ya mnyama, alafu unakaa pale, unapewa damu kama tulivyosema ile unyo, unapewa nyama ya binadamu ule, halafu unapewa kitabullah, Qur'ani al-Karim.
Subhanallah. Ndio. Unapewa.
Unaambiwa hichi kitabu ni kitabu cha Mungu, lakini shuruti zetu unatakiwa wewe ukojolee hichi kitabu cha Mungu.
Ndio. Tayyib. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Subhanallah.
Nafahamu?
Ndio.
Yaani kila ukizidisha kufuru ndio unapata cheo uchawini.
Ndio.
Kwa hiyo mchawi anakojolea
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio.
kwa sababu tayari ashakufa wadudu, ashajitolea yeye, anataka kujifanya na uwezo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Ndio.
Hawa watu ni wanasahau kufa, wanasahau kwamba wao ni maiti watarajiwa.
Naam. Ndio, ndio. Tayyib.
Mtume anaambiwa innaka mayit wa innahum mayitun, lakini bado mtu anasahau.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mtu anafanyaje?
Subhanallah. Naam.
Anakojolea kitabu cha Mwenyezi Mungu na inafunguliwa katikati ya Qur'an pale pale poandikwa wala yushriku bihi ahada, usimshirikishe Mungu na kitu chochote.
Allahu akbar. Ndio. Subhanallah.
Anapokojolea hapo anasajiliwa huyo, ndio usajili huo.
Allah ndo anasajiliwa hapo. Tayyib, naam. Tayyib.
Anakojolea kitabu cha Mwenyezi Mungu, anachaniwa kurasa za Qur'ani.
Ndio.
Sasa anaambiwa nenda katoe kinyesi, uchambie kile kinyesi chako ukitie ndani ya Qur'ani, alafu utupe chooni.
La haula wala. Allah akbar, mambo makubwa.
Unafahamu?
Naam, tayyib.
Anafanya hivyo, halafu analetewa maziwa safi, maziwa kinywaji kitukufu, kinywaji kizuri, kina afya.
Ambacho tunakitumia kabisa.
Naam, anaambiwa haya, hiyo ndio kama maji ya kutawaza kile kinyesi ulichokitoa.
La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Wachawi. Ukishakufanya hivyo, sasa nakwambia wewe safi sana, umeingia katika jambo zuri. Sasa wanakuangalia wewe una fani gani katika dunia.
Ndio, naam. Ndio.
Kama fani yako ni mtu wa dini, mtu wa misikiti, wanakuambia sasa usitoke msikitini.
Ikiwa fani yako hiyo.
Swala zote uweko, lakini ukifika kazi yako ni kumkufuru Mwenyezi Mungu ndani ya zile swala.
Ndio, tayyib.
Hasomi Qur'ani kama mnavyosoma nyinyi, akisujudu hasemi subhana rabbiyal a'la wala subhana rabbiyal azim wala rabbi ghfirli warhamni warzuqni wa'afini.
Allahu akbar. Ndio.
Yeye hana hizo habari nazo wala tahiyat.
Tayyib.
Yeye anamkufuru Mwenyezi Mungu na kumtukana Mungu ndani ya sala.
La haula wala quwwata.
Nyinyi mmeswali, anamtukana Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Na ndio maana unakuta hawa ni watu wa ajabu.
Mambo mazito.
Wengine wanakimbilia mpaka katika misikiti kusalisha, wengine wanakimbilia wawemo katika kabineti ya misikitini ili kuharibu misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Hiyo unaisema. Ndio. Allahu akbar. Tayyib.
Hawa ndio wachawi.
Tayyib, asante sana. Hawa ndio wachawi. Tukiwa tunaendelea na inabidi shehe apate kahawa kidogo hapa. Walillahi alhamdu na mada kabambe. Subhanallah, mambo mazito imemwagika.
Ya muhimu, angalia isikumwagikie.
Hii kahawa maalumu hii shehe.
Ya mashallah. Hii imepewa zawadi huko nilikotoka. Kwa hiyo mashallah.
Marekani.
Na Zinjibar TV imeandaa, imeweka na vitu vyake.
Mashallah tunakunywa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Unaambiwa ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, falyukrimu dhaifa, mkirimu mgeni.
Tayyib. Ndio, ndio.
Kuna mijitu unaenda kwake hata maji hakupi.
Allahu akbar. Asante sana. Hata maji ya kupi, ndivyo ambavyo tunavyoendelea.
Na uwezo wa maji anao.
Asante.
So Uislamu.
Asante.
Dalili ziko nyingi sana za kurogwa, na kama mada yetu tulivyosema, kwa dalili hizi umerogwa.
Naam. Tayyib. Naam.
Nitazitaja kwa haraka sana.
Ndio.
Kuna dalili za wazi wazi zitakuonyesha kwamba wewe tayari usharogwa.
Tayyib.
Na kurogwa maana yake umefanywa uchawi.
Ndio.
Umeelewa?
Naam.
Na hafanyiwi uchawi mtu tu hivi hivi.
Ala.
Wanaangalia una neema gani?
Ndio.
Unafahamu?
Tayyib.
Unajua kulli neema mahsud, kila neema ni yenye kuhusudiwa.
Mahsud. Naam. Ndio.
Unafahamu?
Tayyib.
Sasa wachawi wanaangalia huyu ana neema gani?
Kabisa.
Inawezekana una mali, inawezekana una ilmu, inawezekana una nguvu.
Naam. Ala.
Kuna watu hata nguvu zako hawazipendi.
Kumbe.
Naam.
Allahu akbar.
Umeelewa?
Tayyib.
Inawezekana unapendwa na watu sana.
Ndio, ndio.
Inawezekana una kipaji fulani. Kuna watu wana kipaji, kwa mfano hata wasomaji nashid wana sauti nzuri, kina Lukman Atike hawa wanasoma vizuri, na wengine unamkuta mtu siku mbili tatu hawezi kusoma nashid, anaingia studio kurekodi nashid anashindwa, keshachezea chura wa tumbo.
Ndio, ndio. Naam. Tayyib kabisa. Naam. Subhanallah. Kweli. Allahu akbar.
Umeelewa? Watu wabaya sana.
Subhanallah.
Sasa wanaangalia una neema gani?
Ndio, naam. Tayyib kabisa.
Umeelewa? Watu Tena mchawi mbaya ni yule ambaye yuko karibu na wewe na anacheka na wewe na mara nyingi anakuwa anakupa sapoti ya mambo yako, kumbe anaumia katika roho yake.
Ndio. Ndio, tayib. Allah.
Manake dalili ya mtu mchawi ya kwanza kabisa, anachokisema na tabasamu anaokuonyesha usoni tofauti na nia yake iliyokuwekwa katika moyo wake.
Ndio. Ilokuwepo. Naam.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Anakuwa anakushauri mambo mazuri, lakini nafsi yake inapindana na natamani ya kukute mabaya.
Naam. Subhanallah.
Ukimwona mtu ana tabia hiyo, mwanga huyo.
Ndio. Allahu akbar.
Si lazima aende giningi, yani huyo tu peke yake tayari mwanga wako.
Tayib.
Umeelewa eh? Na utamgundua tu, maanake ukipata neema na nuna nuna.
Kabisa kabisa. Ndio.
Umeelewa?
Naam.
Humuelewi elewi, mara unamsalimia hakuitikii.
Kabisa. Ndio, ndio.
Unajiuliza nini? Kwa sababu tu umenunua baskeli.
Subhanallah.
Umeelewa? Yani hawa ni watu ambao hawatabiriki.
Ndio. Kabisa.
Umeelewa eh?
Tayib.
Ukipata neema wameumia.
Wameumia, naam.
Umeona? Ukipata majanga anajifanya kukupa pole, lakini moyo wake unatamani.
Kabisa.
Yani la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun.
Ndio. Tayib. Naam.
Ndio hao bwana. Ushanifahamu eh? Na yale wanaoyaonyesha tofauti na yale yalikuwepo katika vifua vyao.
Tayib, naam. Vifua vyao, tayib.
Anakuonyesha wema, anakuonyesha tabasam, anakuonyesha na mapenzi na wewe, na anaweza kaja akakupa maneno laini, ukasema huyu rafiki, huyu ndugu, huyu jamaa, huyu jirani.
Naam. Ndio. Ndio, tayib. Naam. Ndio. Tayib.
Lakini omba Mungu uwe hivyo hivyo. Siku likikukuta balaa, unakuta mahakamani yeye ndo wa kwanza kutoa ushahidi mbaya wa kukuangamiza.
Ndio. Subhanallah, yule yule.
Mwanga huyo pia.
Allah.
Wanga sio lazima wote waende giningi, kuna wengine tunao ndani ya familia zetu.
Ndio.
Unifahamu eh?
Da.
Kwa sababu hawa watu design hii, ikiwa umewakumbatia sana na unaendelea na shari zao zinaendelea, inaweza ikakupata nuksi, Sheikh.
Ndio. Naam. Ndio. Subhanallah.
Ukakuta sasa biashara yako yote imeharibika kwa sababu ya kukumbatia tu mijitu ya ovyo ovyo.
Ndio, tayib. Kabisa.
Umenifahamu? Mijitu haina neema na wewe.
Naam.
Wengine wanaifanya kwa kuomba radhi uongo. Na message anakutumia, bwana mimi nimekutendea ubaya, naomba unisame.
Tayib.
Tena ashakutendea ubaya zaidi ya mara 50 na umemsamehe.
Tayib.
Lakini si muumini mtu ambaye anasamehe samehe sana.
Allahu akbar. Hiyo irejee tena Sheikh, unasema kwamba ndio.
Si muumini mtu ambaye anasamehe sana katika kufanyiwa ubaya.
Unamaanisha nini kusema?
Tusiseme oh, Uislamu maana yake kusameheana.
Ndio.
Hapana, hakuna Uislamu huo.
Ala.
Tusidanganyane.
Tayib.
Unafahamu? Muumini wa kweli anasamehe ukimfanyia makosa, lakini anajitenga na shari zako.
Naam, tayib.
Muumini wa kweli anasamehe uliomfanyia na anakusamehe fi dunya wal akhirah.
Ndio.
Huyu tena sio mu'min, huyu muhsin.
Naam. Wana daraja hao.
Kuna almuslim, kuna almu'min na kuna almuhsin.
Mambo makubwa, naam.
Umeelewa? Hizi ni daraja tatu hizi.
Tayib. Tofauti yake nini hapo?
Almuslim nitakuelezea.
Tayib,
Almu'min yuko juu ya almuslim, na almuhsin yuko juu ya wote hawa.
Tayib.
Hizi daraja za peponi hizi.
Hizo kabisa kabisa, naam.
Umefahamu? Na hii muhsin huyu peponi bila hesabu.
Tayib.
Umeelewa? Lakini kumsamehe mtu ambaye anakufanyia uchawi, kumsamehe mtu ambaye anakufanyia ubaya, kumsamehe mtu ambaye anakutangazia mabaya usiku na mchana, kumsamehe mtu ambaye anakutafutia shari ziko wapi zikupate, so Uislamu.
Kusamehe hapa. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ala.
Mtume anasema mu'min haumwi na nyoka mara mbili ndani ya zizi moja.
Tayib. Naam, naam, tayib.
Sikiza ya maneno.
Maneno mazito Ndio.
Mu'min haumwi na nyoka ndani ya shimo moja.
Naam.
Umeelewa eh?
Tayib.
Mara mbili.
Inamaanisha nini hii?
Ushaumizwa na mtu mara ya kwanza, mara ya pili jitenge na shari zake, hata kama umemsamehe.
Naam. Kabisa, naam.
Umeelewa eh? Kusamehe ni bora, lakini kujitenga na shari zake.
Umeweka sawa.
Mtizame kwa nini anakuja?
Tayib.
Kwa nini anakung'ang'ania kwamba mimi nataka niwe na wewe tu watamama?
Naam kabisa.
Nisamehe watamama. Na ashakufanyia ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Naam. Ya ndio.
Mwisho atakutilia sumu akuue kwa uzembe wako mwenyewe.
Allahu akbar.
Umeelewa? Wachawi wako tayari kuua.
Kabisa.
Kwani hujaona wewe leo wanatumia watu sihiri za miti wakaziweka njia panda, na matokeo yake ukaenda ukapata accident ukakatika miguu.
Tunaona. Tunaona. Tunayaona.
Sasa hawa ni watu wabaya sana.
Allah.
Lazima kila kitu kina kipimo chake.
Ndio.
Si Uislamu kusamehe sana jitu chawi.
Tayib.
Umenifahamu? Samehe mengine, lakini sio jitu lenye roho mbaya na uchawi uchawi.
Naam.
Hapana, kuwasamehe sana.
Ala.
Umeelewa eh?
Tayib.
Wasamehe, lakini usiwe pamoja nao, waache na shari zao.
Ndio.
Salam, salam alaikum jiani, wa alaikum salam, salama
Naam.
kwenye maziko mkutane, kwenye misiba, lakini jaribu kujitenga na watu wa shari hizi ili ujiepushe na shari zao.
Tayib. Ndio, ndio. Tayib. Asante sana, ili ujiepushe na shari zao, ndivyo ambavyo tunavyoendelea. Lakini tayib, ndio.
Dalili ya kwanza ya mtu aliyerogwa, dalili ya kwanza ya mtu aliyerogwa, maanake tunazungumzia kwa dalili hizi umerogwa, maana mada hii imeingia kila pahali.
Naam. Umerogwa kabisa. Kila pahala. Tayib, tupe hadithi.
Ingawa tunataka tuchambue almuslim, almu'min na almuhsin, tutasema huko, lakini dalili ya kwanza kuonyesha wewe umerogwa, kwanza kuharibikiwa na mambo yako pasipo na hali ya kawaida.
Na Muhsin. Tayib. Naam, naam. Ndio. Tayib. Naam.
Kuharibikiwa na mambo yako Pasipo na hali ya kawaida.
Ndio. Ya kawaida. Tayib, vipi hapo?
Kuna watu wanafanya kazi ofisini na mashallah yuko katika daraja nzuri na mchapakazi.
Ndio. Naam. Ndio.
Ofisi imemchagua sasa, badala ya kukaa hapo wamemweka katika sehemu nyingine nzuri zaidi.
Tayib.
Matokeo yake sasa anajikuta kwa kubadilishiwa ile ofisi na kawekwa kwenye nafasi ya ilmu na taaluma aliyokuwa nayo, anasinzia ovyo akiingia mule ofisini.
Naam. Ya. Ndio. Allahu akbar. Ndio, ndio.
Si kawaida kusinzia, si kwa kawaida, maanake hana kazi ya kuchoka ikamfanya asinzie.
Kabisa. Ndio. Naam, naam.
Akitoka pale yuko mzima, akiingia katika ofisi yake kalala.
Akiingia subhanallah, naam.
Umerogwa shekhe, umerogwa na kiti hicho watu wanakitaka.
Moja kwa moja. Subhanallah.
Umefahamu? Watu wabaya ambao hata hawana hadhi na nafasi ya kufanya kazi kama yako, lakini kwa vile wanakitaka hicho kiti, umerogwa.
Tayyib. Ndio, ndio, ndio. Naam. Naam. Allahu akbar.
Mnafahamu Sheikh Salum Bamaga eh? Mnafahamu Sheikh Adil eh?
Tayyib, tayyib.
Mnafahamu uliokuweko hapa eh? Umerogwa.
Ndio, naam.
Unafahamu? Mbona ilikuwa sisinzii? Bwana Lukman Atiki ananitizama vizuri pale, lakini kusema la ukweli, jambo kama hili la kusinzia ovyo katika ofisi, umerogwa.
Kabisa. Kweli kabisa. Ndio. Naam. Allahu akbar.
Umerogwa.
Lengo.
Lengo usifanye kazi kwa ufanisi, ufukuzwe, uonekane huyu hafai.
Ndio. Naam.
Umeelewa eh? Na wewe ni mfanyakazi mzuri.
Kabisa. Hodari.
Naam. Dalili ya pili ya kwamba umerogwa, kusahau sahau.
Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Anaweza mtu kaeka kalamu kwenye sikio lake akaitafuta na mpaka akawapiga watoto wake, mmeipeleka wapi kalamu yangu?
Ndio. Allah. Ndio, yanatokea.
Lakini kaiweka mwenye sikioni.
Naam, kabisa.
Hii kurogwa tena, huu sihirul aqil, hii inapiga katika mishipa ya akili.
Subhanallah.
Hii sihiru junun inaitwa kwa lugha sawasawa, yani sihiri ya kupelekwa katika wandazimu.
Tayyib kabisa. Naam.
Ukiwa unasahau sahau sana, yani lengo ni kukufanya wewe uwe chizi, tuseme lugha ya sawasawa, uwe mwendazimu.
Inakupelekea huko ina maana. Tayyib. Ndio.
Unafahamu eh? Kwa nini wanaokufanyia hivyo?
Kabisa. Naam.
Washakuona una akili timamu na mashallah akili yako itakusaidia wewe na kusaidia wengine.
Ndio.
Matokeo yake wanakupiga iwe uwe mwendazimu.
Subhanallah.
Sasa dalili yake fuse hizi kwanza wanazivuta.
Tayyib. Ndio.
Umeelewa eh? Unaanza kusahau sahau ovyo.
Naam.
Saa nyingine unakuwa kama umeganda hivi, kama uliopigwa na ganzi.
Ndio.
Unazungumza na mwenzako, we hupo hasa pale katika yale mazungumzo, hujui hata uko wapi, alafu anakuuliza unajua tulichokizungumza eh?
Allah.
Kwa tulikuwa tunazungumza nini eh?
Ndio.
Na una macho yako unamtizama lakini haupo.
Inaonekana ile. Ndio.
Hii ni sihru junun, unapigwa uchawi wa wandazimu, yani wewe uwe chizi.
Tayyib. Naam.
Na usipofanya tiba, usipojishughulikia, matokeo yake watu wanakuwa wanafyetuka barabarani, wanakuwa machizi kwa sababu ya sihru junun ambayo inafanywa nyingi sana katika hii Afrika Mashariki huku kwetu na sehemu nyingine, watu wanapigwa sana hii sihru junun.
Kabisa. Tayyib. Subhanallah. Ndio. Tayyib. Watu wabaya sana, subhanallah. Asante sana, tukiwa tunaendelea mtazamaji mpendwa, lakini kumbuka kwamba kupata mawasiliano zaidi ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa, kama unavyoona hapo katika skrini yako, alama kujumlisha 255756876777. Hiyo ndiyo nambari. Anapatikana hapa Zanzibar, lakini hususan kituo kipo pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo, karibu kabisa na msikiti Ngamia. Twende mapumziko, tukirudi tutakuja kuendelea inshallah.
Dalili nyingine ya tatu ya kurogwa, kama wewe ushafanywa sihri,
Ndio. Naam.
ni dalili ya kutembelewa tembelewa na vitu sana katika mwili wako.
Naam, tayyib.
Inawezekana umekaa tu hivi ukahisi kama kuna wadudu wanatembea mwilini na wanachoma choma, na ukikamata hivi hakuna mdudu.
Ndio. Naam. Subhanallah kabisa.
Unaweza ukapata hata muwasho saa nyingine kwa unawashwa sana na mwili, lakini hii ni sihrul maridh, yani uchawi wa maradhi.
Ndio, ndio, naam.
Sasa hii itakuja maradhi mengi katika mwili ambayo katika vipimo vya kawaida hospitali havionekani, unaonekana mzima, na kila ukipima mbona hatuoni dalili ya maradhi, lakini muwasho, vitu kutembea, au kama vivuli kukatisha, au kama kuna mtu kakusimamia nyuma, ukigeuka hamna mtu, nywele kusimama, mwili kusisimka, dalili za uchawi hizi wa maradhi.
Ndio. Naam. Kabisa. Ndio, naam. Tayyib. Ndio. Tayyib. Naam.
Na hii ni kitu kibaya, maanake hichi pia kinapeleka katika maradhi ya wasiwasi. Ikipeleka kwenye maradhi ya wasiwasi, sasa unaweza ukaenda kule kwenye sihrul aqil, ukawa umepigwa katika akili, matokeo yake wakakufanyia sihru junun, ikawa balaa kubwa sana, ikawa kama wale watu wanaitwa hala nafsia.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu eh?
Hala nafsia ni wepi?
Ni watu ambao zinaruka akili zao, wanapelekwa mpaka katika nyumba za wandazimu kabisa, wanaanza kupewa madawa, wanachomwa masindano ya kulala, mavalium haya na vitu vingine, lakini matokeo yake kumbe ni uchawi maalum ambao umeingia katika mwili wake.
Subhanallah. Ndio. Ndio. Tayyib. Subhanallah. Ndio.
Umeelewa eh?
Tayyib.
Na uchawi huu mara nyingi ni uchawi unakuwa watego. Mtu amechukua mchanga wa nyayo unapotembea. Umeelewa eh?
Ndio.
Au kachukua nguo yako ya ndani, kaenda kaifanyia mambo, alafu inarudishwa.
Allahu akbar.
Unaweza ukaitafuta nguo huioni, alafu kaja ukaiona ghafla, so unajivalia valia tu.
Kweli. Ala.
Umeelewa eh? Uwe unaangalia.
Naam.
Umeelewa eh?
Tayyib.
Na pia uchawi mwingine, dalili nyingine ya kwamba utakuwa umerogwa ni kuwa na nuksi.
Ndio. Naam.
na wakati ulikuwa mtu wa sawasawa, mtu barabara.
Tayib.
Sasa kila unalolifanya lazima nuksi ingie.
Naam.
Umewakuta watu wawili wanafanya biashara na wewe ukatia mtaji wako mwe watatu, biashara yote ya wenzako inaharibika.
Ndio. Watatu. Allahu akbar.
Unafahamu eh?
Ndio.
Watu wawili wanapanga mambo, wanazungumza, yanakwenda sawa. Ukija ukitia mdomo wako tu ushaharibu mambo ya watu. Maana mpaka watu wanakukimbia, wanasema yule kwa lugha ya vijana wanasema yule ana kimavi.
Allahu akbar. Ni kweli.
Yani ana nuksi.
Ala nuksi kabisa.
Umeelewa eh? Sasa kila mtu atakuwa anakuogopa.
Allahu akbar kabisa.
Na hii ni dalili ya kurogwa. Maana yake usiwe na maendeleo katika maisha yako.
Subhanallah.
Ndio ukakwambia uchawi, hakuna uchawi mzuri.
Maisha leo.
Uchawi wote ni kazi yake ni kuharibu. Na hizi ni dalili baadhi ya kwamba wewe umerogwa.
Kuharibu.
Naam.
Tayib, na najua kwamba ziko dalili nyingi, lakini kutokana na wakati inabidi kidogo tuweze kufupisha, lakini mambo yapo kabambe na moto moto. Kama nilivyosema, kwa kuwa leo tuna ugeni na mimi sitaki kufilisi sana kuweza kuuliza maswala kwa sasa, moja kwa moja tutahamishia kwa upande wa waalikwa ili na wao waweze kuuliza kutokana na mada yetu ya siku ya leo. Basi falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza, kuna muda mwingine huwa naota kama naanguka, na panapofika muda ninapoamka najikuta moyo unanienda mbio na nipo chini ya kitanda nimeanguka tayari. Je, hiyo inakuwa ni dalili gani Sheikh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullah.
Sheikh, mimi na swali moja hapa, na hilo swali ambalo linanibezi sana upande wangu. Kuna kitu huwa kinanitokea na si mara moja wala mara mbili, ni mara nyingi. Endapo pale nitapokuwa natamani kufanya kitu au kutaka kitu, basi kadri ninavyotaka kufanya, labda nikisema kesho nataka niamke niende labda kufanya mazoezi, basi nakuwa naingiwa na uzito. Au labda nataka niseme bwana, kesho nataka kufanya kitu fulani, basi kile kitu nakuwa sikifanyi, naingiwa na uzito. Sasa hizi zinakuwa ni dalili za nini na kitu gani labda kinaweza kawa kipo upande wangu mimi?
Naam, mara baada ya kupata maswali kutoka kwa waalikwa shekhe, sasa tunataka majibu inshallah.
Swala la kwanza linatoka kwa Humud Hamisi Saidi Almindhiri huyu.
Tayib. Naam. Ya la tayib.
Ameuliza sual la kuhusiana na habari ya kuota kutupwa katika milima, na anasema anaota mara nyingi anatupwa katika mlima na usiku akiamka labda kaanguka kwenye kitanda au yupo kitandani, lakini anapata mshtuko mkubwa na moyo unampiga sana.
Naam. Tayib. Ndio. Naam.
Je, hii ni dalili za kurogwa?
Tayib.
Dalili ya kuota kutupwa katika milima ni dalili za kwamba kuna sheitani ambaye anakuadhib katika usingizi wako na katika maisha yako.
Naam. Ndio. Subhanallah. Ndio, tayib.
Hii si dalili ya kurogwa. Dalili ya kuota kutupwa katika milima mara nyingi ni kuangushwa kiuchumi, kuangushwa kielimu, kuangushwa kimapato.
Naam. Tayib. Naam, naam.
Yani maana yake unapelekwa chini, umenifahamu eh?
Ndio. Tayib.
Na hii wanaokupeleka ni nani?
Naam.
Mashaitani wabaya ambao wametumwa wakufanyie shari zile.
Ndio.
Kuna watu mabingwa kufuga mashaitani, halafu wanawatuma kwa kuatilia bukhuri zao, wanamnuilia sasa kwamba fulani bin fulani, labda Subiani, nenda kwa Humudi kamfanyie 1 2 3.
Ndio, tayib. Subhanallah. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Unaanza kuona zile ndoto sasa, maanake ruya nyingi, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu na kuna ndoto za sheitani.
Ndio. Za shetani. Tayib.
Si kurogwa huko.
Naam.
Huko ni dalili kwamba labda kuna watu wamemtuma sheitani au mashaitani wenyewe tu wamekufanyia shari, wanakuandama katika maisha yako.
Ndio.
Hii ni mbaya, ukiacha unaweza ukapata maradhi ya kupooza.
Tayib. Ndio. Subhanallah.
Unaweza ukalala kitandani ukawa huwezi kunyanyua hata miguu, sababu mwanzo ulikuwa ukiota ndoto za kutupwa tupwa katika milima na wewe hukulichukulia serious, ukatafuta tiba ya Qur'an haraka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni katika dalili ya mashaitani.
Tayib.
Naam.
Ndio, asante sana. Shukran.
Na kuna swali la pili limeulizwa na ndugu yangu Adil.
Ndio.
Bwana Adil kutoka Dar es Salaam, jiji la gharama, yuko Zanzibari hapa katika kipindi hichi maalum.
Tayib. Baraka zake kabisa na alhamdulillah. Tayib.
Ameuliza swali, anaingiwa na uzito mara nyingi wa kufanya jambo, yani jambo lolote la kheri la manfaa, labda katika familia yake yeye mwenyewe, na mlango uko wazi, maanake afanye, unamjia uzito wa ajabu, halafu halifanyi lile jambo.
Tayib, naam. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa.
Mathalan, umemshauri kuhusu biashara na mtaji anao na uwezo anao wa kufanya, lakini ghafla anakuja anajikuta hafanyi lile jambo na anarudi chini.
Tayib. Naam. Ndio. Subhanallah. Naam, kabisa.
Umenifahamu? Hii ni dalili ya kurogwa.
Inaingia hiyo. Ndio.
Kwa sababu wamekupiga. Hii ni sihrul mal, kwamba wewe usipate kipato.
Subhanallah.
Umenifahamu eh?
Tayib.
Na kipaji ulichokuwa nacho cha utafutaji na vitu vingine kisifanye kazi, kwa sababu wachawi hawapendi kukuona hata unakula, hawapendi kukuona unalala vizuri, hawapendi kukuona unatembelea usafiri mzuri, hawapendi kukuona wewe una survive vizuri katika maisha yako na unasaidia watu.
Ndio. Naam. Ndio. Allahu akbar. Subhanallah. Ndio. Allah. Tayib.
Wachawi wanapenda kukuona wewe uko chini, kila siku ni mtu wa kuombaomba, kila siku ni mtu huna uwezo, kila siku ni mtu ambaye hunyanyuki.
Ndio. Naam. Tayib.
Ndio sifa ya wachawi walivyo.
Naam.
Kwa hiyo hii ni sihir, umekufanyia uchawi maalum ili uwe una give up, kila jambo unakata tamaa.
Kabisa. Naam. Ndio. Tayib. Naam.
Na Mwenyezi Mungu anatukataza, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma zake Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib. Ndio.
Inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na wewe.
Masha.
Umeelewa vizuri eh?
Tayib.
Haitakiwi kukata tamaa kwa sababu Allah yuko na sisi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ukiamua kutawakal kufanya jambo, fanya, na hasa jambo la halali na riziki kutafuta.
Ndio. Naam. Kabisa. Ndio.
Anasemaje Mtume? Talabul halal wajib ala kulli muslim, kutafuta riziki ya halali lazima juu ya kila Muislamu.
Naam. Tayib.
Sasa hii kukata tamaa ya biashara, ya kazi, mashallah una shahada zako na vyeti, uende zako upeleke vyeti, unatakiwa uwe mfanyakazi, uwe manager, unasema siendi, unalala tu ovyo, umerogwa.
Ndio. Kabisa. Ni kweli. Naam. Kweli. Naam.
Hii ni dalili katika dalili ya kurogwa, uchawi mbaya wa kushushwa kimapato na vitu vingine.
Subhanallah. Naam.
Na wengine wanasahau hata katika masomo yao.
Ndio. Naam.
Watoto wadogo walikuwa wanafahamu nzuri, lakini anapigwa katika ufahamu, anaanza kusahau mpaka masomo, anashindwa kufanya mitihani na testi mbalimbali katika madrasa au katika masomo.
Kweli. Ndio. Kweli kabisa. Yapo hayo.
Sasa ukimwona mtoto wako yuko kapigwa uchawi huu wa kusahau sahau, basi anza kumshughulikia.
Naam. Tayib.
Tiba ya mwanzo wewe mwenyewe unaweza ukamfanyia, kanunue lozi, wanasema lozi zile.
Lozi zile ndio.
Kuna kitu kama karanga zinaitwa lozi, unanunua, halafu nunua na maziwa safi ya ng'ombe mazuri kabisa, au hata ya ngamia kama ataweza kuyanywa, maana maziwa ya ngamia kidogo nataka moyo kuyanywa, umenifahamu?
Tayib. Ndio. Tayib. Naam. Kabisa. Kabisa.
Lakini nunua maziwa safi, halafu asubuhi kabla ya kula kitu chochote mtoto wako yule mpe zile tembe, sijui niseme tembe, au haba 7 za ile lozi au 9 au 11, atafune na huku glasi ya maziwa safi anywe kabla ya kula kitu chochote kila siku asubuhi.
Naam. Ndio. Aiwa. Sasa. Naam. Ndio. Naam. Tayib. Kabla
Basi akili yake itafanya kazi mara mbili zaidi na fahamu itarudi, umeelewa?
Masha.
Na wakati huo huo awe anasomewa aya za Qur'ani maalum za kurudisha ufahamu wake katika masomo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kusahau sahau ni dalili pia ya kurogwa, tena uchawi mbaya, uchawi wa aqil, na hii unatumiwa sheitani maalum kuja kusimamia hilo.
Ndio. Anakuwepo shetani.
Anaingia katika kichwa, manake inna shaitani yajri bani adam majri dam, hawa mashaitani wanapita katika mishipa ya damu ya binadamu.
Subhanallah. Tayib.
Kwa hiyo hawa wanapita maalum, wanakaa kichwani, halafu wanaanza kukuvuruga akili yako, na ndio maana ukawa unasahau sahau.
Ndio. Naam. Allah.
Nasaha zetu za leo, tujitahidini sana kurudi kwanza katika tiba za kisunna, tiba za kisheria ambazo hazitakupeleka katika shirki.
Naam. Tayib. Naam. Tayib. Ndio.
Maana yake tiba ziko nyingi sana. Kuna watu wanafanya tiba lakini wanachanganya na ushirikina, umenifahamu eh?
Naam kabisa. Naam kabisa.
Na utagunduaje?
Tayib. Naam.
Kitu chochote ambacho kitatoka katika misingi ya dini, basi ujue hicho kitu kichunguze mara mbili mbili, unafahamu eh?
Naam. Ndio. Tayib.
Waganga kuku, lete kuku, anapasuliwa kwa mdomo, anatupwa pale, anapaparika papa papa mpaka anakufa.
Aiwa. Subhanallah.
Hivyo sivyo, haitakiwi kuchinja kuku katika design hiyo.
Naam. Tayib.
Ukiona mtu anakunywa damu mganga, basi ndio wachawi.
Kabisa kabisa.
Tumeelezea wachawi wanakunywa damu.
Kabisa kabisa.
Ukimwona mganga naye anakunywa damu, basi huyo ni katika grupu ya wachawi.
Kabisa.
Maanake wachawi wengine wanajifanya mpaka waganga.
Subhanallah.
Umeelewa?
Ala.
Aiwa. Kwa hiyo tukirudi katika sunna, maradhi tunayo, matatizo tunayo, tukakimbilia kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa karamati na vipaji, na tukaenda tukaombewa dua na watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewachagua, basi mambo yatakuwa mazuri na unaweza ukapata tiba ya haraka na kufanikiwa.
Tayib. Ndio. Naam. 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 Tayib. Naam.
Na saa nyingine unatibiwa ikiwa imechelewa kidogo katika kupata jawabu, usione kwamba labda aliyekufanyia kakosea, labda Mwenyezi Mungu hajataka kwa wakati ule, anasubiria wakati muafaka munasab ambaye akikupa haitoleta madhara katika maisha yako.
Tayib. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo tuwe na moyo wa ustahamilivu, lakini twende kwa watu wenye kujua.
Tayib.
Kuna watu wana firasa wanaitwa al-a'raf, watambuzi.
Aiwa.
Akikuangalia Mwenyezi Mungu anampa ishara huyu mtu kafanywa uchawi wa namna gani.
Naam. Ala.
Naam.
Uje kutuwekea baadaye hiyo.
Wako watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipaji na karamati.
Ndio, tayib. Ndio.
Akikuangalia anajua wewe umepigwa uchawi gani, afanye nini katika tiba ili wewe uwe salama. Kwa hiyo tujitahidi sana kurudi katika tiba za kisheria, tiba za kisunna, na tujitahidi sana kuto kudharau baadhi ya mambo.
Ndio, tayib. Naam. Ndio.
Kuna watu wanadharau,
Naam.
Subhanallah.
Mtu anasahau sahau ovyo, lakini anaona kitu cha kawaida.
Ndiyo, tayib.
Mwingine nuksi, kila analolifanya linaharibika njiani, kama tulivyoulizwa hapa, yeye analidharau, anaona kitu cha kawaida tu.
Kabisa. Naam, kweli kabisa.
Hapana, umeelewa?
Tayib.
Hatujaletwa duniani kuteseka sisi, tumeletwa duniani tupate tustarehe.
Naam.
Na Mtume akasema innama dunia mataa, duniani ni sehemu ya kustarehe, lakini wa khairu mataiha almar'atu saliha, starehe bora ni kupata mke mwema, mume bora, na starehe nyingine, lakini si pahala pa kupata tabu wala shida.
Allahumma salli wa sallim. Tayib. Naam, naam. Naam. Mashallah. Tayib.
Hatujaletwa hapa tupate tabu wala shida.
Ndiyo.
Lakini sasa ukiona mitihani inazidi sana, tizame ikiwa ni mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala, maanake yote ni mitihani yake Allah.
Naam. Ndiyo. Tayib.
Hata kurogwa kwenyewe ni mtihani wa Allah, lakini nenda katika tiba ili upate salama.
Ndiyo.
Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu tunaotazama kipindi hichi, tujitahidi kutafuta tiba za kisunna na kuto kukata tamaa katika masuala ya tiba.
Tayib. Naam.
Na
Tayib, katika masuala ya tiba asante sana, ndivyo ambavyo tunavyomaliza. Na shekhe ni muhibu wa kahawa yeye. Tukuongeze kidogo.
hiyo naam, gari haiendi bila petroli.
Inshallah khairi. Asante sana. Naam, mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo kwa siku ya leo tunapofikia ukingoni wa kipindi chetu adhim kabisa, ni ujio wa Sheikh Salim Mardhiyya katika kipindi kipya kabisa hiki, tukiwa tunawashirikisha hapa waalikwa mbalimbali. Basi hatuna la ziada kwa siku ya leo na wanasema kwamba kukusanywa kwa sahani sio mwisho wa shughuli, maana wakati mwingine wanaweza wakapewa watu wengine. Kwa hiyo tunamaanisha nini? Basi leo tumeanza kipindi hiki, kitakuwa ni muendelezo biidhnillahi alkarim. Basi kwa niaba ya crew nzima, lakini zaidi na zaidi kama ilivyozungumza, kuweza kutafuta tiba na kuwasiliana na gwiji, nambari unaiona hapo katika skrini, alama ya kujumlisha 255 756 876777 au alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19 ndio namba za kuwasiliana na gwiji kuweza kupata mwarobaini juu ya mashakili yako. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla, lakini hali kadhalika crew nzima Zinjibar TV. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, tunakushukuru na asante sana. Aliyekuongozea kipindi hiki si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya gwiji nguli mwamba profesa. Tupe dua tuondoke.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Amin.
Allahumma ya Allahu ya Ali ya Azim ya Halim, anta rabbuna wa ilmuka hasbuna, fa ni'ma rabbu rabbuna wa ni'ma alhasbu hasbuna, tansuru man tashau wa anta alazizur rahim.
Amin. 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 Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
Nas'aluka al-ismata fil harakat was sakanat wal iradat wal hatarat min ash-shukuki wa dhunun wal awham as-satirati lil qulubi an mutala'ati al-uyub, faqad butuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, wa idh yaqulu al-munafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurur, fathabbitna wansurna wasakhar lana hadha al-bahr kama sakharta al-bahra li Musa وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء.
Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. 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 Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد.
Amin. Amin. Amin.
سرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبا كما هي في علمك، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Amin. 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 Amin ya Rab. Amin. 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 Amin ya Rab.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
wa salamun ala Allahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
حياك الله، أحسنت، بارك الله.
Shukran wa bayyak. Ahsant.